Kifungu cha Biblia inasema Yohana 3 mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili tumwaminie, bali awe na uzima wa milele.
Mbele mimi ninaitwa Josephine Mwashigana na niko na memory verse. Mathayo 5 hadi mstari wa 4 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Kwa majina ni Sheila Nase, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na kifungu cha Biblia inasema Mathayo 11:28 inasema, njooni kwangu nyote mlemewao, njooni kwangu nyote mlemewao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacinta Abel, niko na kifungu cha Biblia. Yohana 15 mstari wa kwanza inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiyo mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi na kuzaa. Kwa majina yangu naitwa Mary Msemo. Niko na kifungu cha Biblia. Heri wenye upole, maana watarithi nchi.
Kwa majina yangu naitwa Veronica Mzonga, nimeokoka nampenda Yesu na niko na kifungu cha Biblia. Methali mstari wa 26 hadi wa 27 inasema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia.
122 nasema, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa majina naitwa Ken. Kuna kifungu cha Biblia.
Wangu, wewe amani yangu, nikikupata wewe nina vyote, nikikupata wewe na amani, nikikupata wewe na uzima, nikikupata wewe nimepona, nikikupata wewe nimeshinda, nikikupata wewe nina neema, nikikupata wewe nina vyote. Wewe, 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 wewe amani yangu, wewe Bwana wangu, wewe uzima wangu, wewe afya yangu. Nikikupata wewe nimeshinda, nikikupata wewe na uzima, nikikupata wewe nina afya, nikikupata wewe nimeshinda. Wewe, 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 wewe. Shangwe na vigelegele kwake Yesu.
Makofi kwa Yesu. Inua Yesu na matendo. Inua, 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 inua.
Yesu, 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 Yesu.
Bariki, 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 bariki. Vigelegele. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba.
Fursa hii nimkaribishe Pst Dorcas Kambale. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Hudumie watu wa Mungu. Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wa Ndii na wasalimu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo ama ni mchana wa leo, nimeokoka na mpenda Yesu. Amekuwa mwaminifu, amekuwa kimbilio na kiongozi mwema katika maisha yangu. Tumetoka mahali pale Tausa, tunahudumu na KAG Tausa pale, na kuna wachache ambao tuliwaambia kwamba tunakuja, walitutuma na salamu, zipokeeni ni zenu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo wakati huu tunaenda kuingia katika neno la Mungu moja kwa moja. Tunaenda kujifunza mambo machache ya Biblia ya Mungu, na ninaamini ya kwamba Roho wa Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza kuhusu kuamka kiroho, spiritual awakening. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi tunakaa tumelala kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kazi zetu kuwa ni muhimu zaidi kushinda kazi za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tunajua ya kwamba mambo yanaanzia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kikuje kufanyika kimeanzia katika ulimwengu wa kiroho. Kitu kikuja kumanifest lazima kiwe kimepangwa katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji tukaweze kuamka katika kiroho, tukaweze kuamka katika kuomba na kufunga na kusoma neno la Mungu, ili tukaweze kupigana na yale ambayo yanayopangwa dhidi ya maisha yetu, dhidi ya watoto wetu, hata dhidi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lazima tukue katika kiroho, tukue macho kila wakati, kwa sababu life is spiritual. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ni maisha ya ambayo yanakuwa katika kiroho. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tusome katika Waefeso mlango wa 5, Waefeso mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 16. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuamka kiroho. Haleluya. Tunapoenenda tunaona uovu. Sasa wakati huu tunaona maovu vile yamejaa katika nchi yetu, tunaona maovu vile yamejaa, watu wanauliwa kiholela, mambo yamekuwa mengi, watu ni wake na waume wanauana hovyo hovyo. Mambo yamekuwa ya ajabu. Tukiangalia katika news tunaona mambo kila wakati, matukio yanatukia ambayo si ya kawaida. Tunajua ya kwamba hizi ni nyakati za hatari, hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ametuambia ya kwamba ni kweli hizi ni siku za mwisho. Tukiangalia mambo ambayo yanayofanyika ni mambo ambayo hata Mungu anaangalia anashangaa. Lakini sisi wa Kristo, je, tunafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tumekuwa busy na mambo yetu, tumekuwa busy na shughuli za dunia, tunasahau kumkimbilia yule Mungu, tunasahau kwenda mbele za Mungu na kumwambia sisi tuko hapa. Bwana, komboa nchi yetu, kwa sababu sisi ni sisi tutakaosimama katika zamu. Sisi ambao tumeokoka ndio tunastahili tusimame katika zamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunastahili kuamka kiroho, tukatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati tunaposinzia, wakati tunapokuwa ya kwamba tunakuwa wavivu katika kiroho, ndio tunaona mambo yanafanyika mengi tu. Tunaposinzia, tunapokuwa wavivu kwa kiroho, tunaona ya kwamba hata hatuwezi fikia zile hatima zetu.
Mungu kuna mambo ambayo ametukusudia katika maisha yetu. Kuna hatima kila mmoja wetu, maana anasema ya kwamba alitujua kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia hii. Alitujua kabla hatujawekwa ndani ya tumbo za mama zetu. Kwa hiyo alikuwa anajua ya kwamba wewe anapokuleta duniani, anajua ni nini unafaa kufanya katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunastahili ya kwamba tukaweze kuamka kiroho kila wakati, tuamke kiroho katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Katika Zaburi 119:18, twende katika Zaburi 119, Zaburi 119, mstari wa 8, wa 18, sorry. Zaburi 119. I hope kila mmoja amefika. Unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Bwana asifiwe. Sheria ya Bwana ni nini? Ni neno la Mungu. Wakati tunaposoma neno la Mungu, hapa Daudi anasema, Mungu nifumbue macho yangu nikapate nitazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Hiyo ni ombi ya kila mmoja, akaweze kutufumbua macho yetu, tukaweze kujua zaidi neno la Bwana, tukapate ufunuo wa neno la Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya Bwana ndio tunayoitaka juu ya maisha yetu. Biblia katika Zaburi mstari wa Zaburi chapter 1 kuanzia mstari wa kwanza hapo kuendelea inasema ya kwamba wale ambao wanao itafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, hao ndio Mungu anao wahitaji katika maisha hii ambayo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye unaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana, utapandwa kando kando ya mito. Bwana asifiwe. Na wala hauwezi kunyauka kwa sababu unaitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Unapoenda kulala unatafakari sheria ya Bwana. Unaposafiri unatafakari sheria ya Bwana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba neno la Bwana lisiweze kupungua ndani ya maisha ya mtu. Neno la Bwana lisikome, Tusiache kusoma neno la Bwana kwa sababu ndio kila kitu katika maisha yetu. Unabii mkubwa ni ule wa neno la Bwana. Tunaposoma neno la Bwana, neno la Bwana ni taa. Neno la Bwana ni nuru juu ya maisha yetu na linatusaidia kwa mambo mengi, maana tunaongea na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu kwanza tukaangalie nitawezaje kuamka kiroho kwa Mungu, katika Mungu. How do I awaken my spirit in God? Nitawezaje kuinuka kiroho? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hivyo vile nimesema kutafakari, meditation. Yaani kila wakati tunafaa kutafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hiyo Zaburi nimesema mlango wa kwanza mstari wa pili, bali sheria ya Bwana ndio ngoja tusome katika Psalms chapter 1 verse 2. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tukianza hiyo ya kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Heri huyo anaitwa heri, ni heri mtu huyo, kwa sababu huyo inasema ya kwamba bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari usiku na mchana. Tusipokuwa na neno tutatafakari nini katika maisha yetu? Kama hatuna neno la Mungu tutatafakari nini? Tutaenda katika njia za wasio haki, tutatafuta mawaidha kwa wale watu ambao hawamjui Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba yule ambaye anayetafuta mawaidha kwa wale watu ambao wasiomjua Mungu, huyo mtu amelaaniwa. Lakini sisi ambao Tunaotafakari neno la Bwana usiku na mchana. Hata kama mtu amekuja na mambo yake, wewe unamweleza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utakuwa umemponya mtu huyo. Bwana asifiwe. Jambo la pili ni kuomba. Maombi yasipungue ndani ya maisha yetu. Hebu tuende katika First Thessalonians, Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 kuanzia mstari wa 16. Inasema hivi, I hope kila mtu amefungua. Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari wa 16 hadi wa 18 unasema, furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Haleluya. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma. Neno la Mungu hapa linasema tuombe bila kukoma. Bwana asifiwe sana. Tuombe bila kukoma. Usiseme ya kwamba niliomba juzi, mwaka uliopita nimekuwa nikiomba, lakini bado sijatendewa. Biblia inaniambia ya kwamba niombe bila kukoma. Bwana asifiwe. Usiache kuomba katika maisha yako, usiache kuomba, usiache kuombea hao watoto, usiache kuombea kanisa, usiache kuombea mji, usiache kuombea nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unaona kuna vitu hazifanyiki, lakini omba. Tuendelee kuomba. Wakati tunapoamka asubuhi, hata tukamtangulize Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe, tusiamke tu tukakimbia kwa shughuli zetu. Tukakimbia huku na huku, tukaenda biashara, tunafanya biashara, tunafanya vitu ambazo okay za kidunia hii, lakini tunasahau kumweka Mungu kuwa first priority katika maisha yetu. Mungu anahitaji akaweze, tunahitaji tukaweze kuweka Mungu kuwa wa kwanza katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya kazi tuwe tayari tumemweka Mungu ametangulia. Haleluya. Inaendelea kusema ya kwamba jambo la tatu, tukaweze kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakati tunapofunga kuna mambo mengine ambayo unayaona ni magumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambazo unaona kwamba hizi nitawezaje? Nitawezaje bila nitafanya nini? Labda umeomba umeomba na vitu hazifanyiki. Hebu jaribu katika kuingia kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu haziwezi fanyika hivi hivi bila kufunga na kuomba. Hapa tunaona, hebu tuangalie katika Mathayo 17. Mathayo 17 mlango wa 21. Matthew chapter 17 verse 21. Hapa ni pale wanafunzi wa Yesu walikuja kuitwa wakaende kumwombea mtu ambaye alikuwa na kifafa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipoenda kumwombea, walijaribu kuomba lakini haikufanyika, haikufanikiwa, hakuweza mtu huyo kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. So wakakimbia kwa Yesu, huyo mtu akaenda kwa Yesu. Alipofika mahali pale akaweza kukombolewa, akaombewa na kukombolewa. So wakawa wanauliza Yesu, jamani, sasa sisi tumejaribu, mbona haikufanyika? Mbona mtu huyo hakupona? Wanauliza maswali, mbona hakupona mtu huyo? Na sisi tumejaribu kumwombea vile inavyopaswa. Wakaambiwa katika Matthew chapter 17 verse 21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo hayawezi fanyika bila kufunga, wapendwa. Kuna mambo hayawezi kufanyika katika familia bila kufunga na kuomba. Labda kuna magonjwa ambayo yapo katika familia, lakini wakati unapofunga na kuomba, Mungu anaweza kujidhihirisha, ataweza kujidhihirisha katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga yana nguvu sana katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijua hivyo, Hakika tutaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mambo yamekulemea, unaona labda kanisa haliendelei, unaona labda kuna mambo yanafanyika ambayo hayaendelei, ambayo unaona kabisa hapa yani umegandamizwa, eh? Unajua shetani anapopata nafasi anakugandamiza vile anavyotaka, lakini wakati unapoingia katika kufunga mambo yanafanyika, unaona mambo yakiwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni mambo magumu aina gani, lakini Mungu, ulimwengu wa kiroho unathamini sana maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, stay connected to Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, uhusiano wako na Mungu uko vipi? Asubuhi ya leo uhusiano wako na Mungu uko vipi? Ama wewe ni mtu wa kukimbia, kuombewa, kupewa maji, kupewa fagio, kupewa chumvi? Uhusiano wako na Mungu uko aje? Unataka vitu za rahisi? Haleluya. Na basi Biblia inasema ya kwamba katika John mlango wa 15 mstari wa 5. Katika John 15 mstari wa 5 unasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe. Je, uko ndani ya Yesu? Haleluya. Uko ndani ya Yesu. Manake anasema ya kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa ndani ya Yesu tunazaa matunda mengi. Tutazaa matunda ya ajabu ndani ya Yesu. Tunapokuwa ndani, tumeshikamana na Yesu, ama ni ile tu ni Jumapili kwa Jumapili tunaenda tu kanisani, tunaabudu, tunarudi nyumbani. Yaani ukienda nyumbani unafanya mambo yako, hauna uhusiano mzuri na Mungu, hata hauombi. Ukija kanisani ni hiyo siku Sunday to Sunday ndio hapo sasa unakuja kukutana na Mungu. Lakini inahitajika tukaweze kuwa na relationship. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweze kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Hata yeye tunapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, anatuonesha vile vitu ambazo shetani amepanga juu ya maisha yetu. Tunapokuwa na uhusiano na Mungu, yeye huwa anatueleza ni nini kile ambacho shetani amepanga juu ya maisha ya mtu. Anakuambia hata kabla haijatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakumbuka juzi tu, ni juzi tu, hata haikuwa kitambo. Juzi tulikuwa tumelala wakati wa usiku, nikaonyeshwa ya kwamba nimeshika gari na ninapeleka gari. So mahali tunaishi katika compound yetu, ninaonyeshwa vile ambapo nimepeleka gari na hiyo gari inakimbia mbio inaenda kupata ajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa nimekanyaga mafuta, so ninakimbia mbio sana. Wakati tulipoamka asubuhi, nikawa ile ndoto haikunipatia amani. Bwana Yesu asifiwe. So unajua kuna kitu ambacho unapoota, kuna kitu ambacho hauwezi kuwa na amani ndani yako. So mimi nikatoka pale nikaelezea mtumishi, nikamwambia kwamba hiyo ndoto nimeota, yani sisikii amani kabisa. So nikachukua jukumu ya kufunga siku hiyo na kuenda kanisani. Nilienda nikashinda kanisani. Niliposhinda kanisani, jioni yeye alikuja kunichukua huko kanisani. Akaniambia chukua gari. Nikachukua gari nikapeleka kabisa mpaka kwa gate. Tukafungua gate nikaingia. Tulipoingia sasa, yeye alikuwa mbele, alikuwa ameketi kama ukuta hivi, kwa ukuta. Ananionyesha nikuje tu, nikuje. Yeye ananiambia kuja, kuja, kuja. Mimi sasa naenda, naendelea, nakanyaga mafuta kidogo, nakanyaga brakes, naendelea, naendelea. Ndio kumbe akiwa hapo, akiwa ameketi. Sasa ananiambia basi basi, kumbe nilikuwa nishagonga ule ukuta.
Na ule ukuta ulikuwa umebomoka, naye akarushwa na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilikuwa ninajua ya kwamba hii ilikuwa ni vita za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa amepanga mabaya katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu ni mwaminifu. Wakati tunapomtegemea Mungu, wakati tunapokuwa karibu na Mungu, anatuonyesha ni nini ambayo inapangwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umeona kile ambacho kimepangwa na shetani, usinyamaze. Chukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Uchukue hatua ya imani. Kuna vitu ambazo shetani amepanga, anahakikisha kwamba hapa ninamaliza mtu. Lakini wakati umeingia katika, yani ukakatana, ukacancel, Sasa ndio haya mambo mengine hayafanyiki tu hivi hivi. Lazima uingie kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie kwa kufunga na kuomba. Hiyo ilikuwa ni mambo, yani haikuwa jambo la rahisi hivyo. Manake wakati alianguka hivyo, unajua kama ile ukuta na ni ukuta ulikuwa juu hivi ungemlalia, lakini malaika alimrusha huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua kabisa ni malaika wa Mungu amemkinga na yale maafa. Manake haikuwa jambo ambalo ni, yani ni jambo la kufurahia, ilikuwa ni jambo la, yani tuseme ni la huzuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Angeumia, angepata majeraha mabaya sana, hata angepoteza labda hata maisha, lakini Mungu aliweza kumkinga na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikimbia tu ndani ya room nikamwambia Mungu asante, manake ulinionyesha haya kabla hayajafika. Na nikachukua hatua nikamwambia Mungu, nina cancel kila mipango ambayo shetani anayopanga juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda ikawa umeonyeshwa ya kwamba kuna vitu zinavyoendelea katika maisha. Huenda ukaonyeshwa labda watoto wako. Ni vile huwa tuna ignore, lakini ndoto si ya kuignore wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapochukua jukumu, unapoenda mbele za Bwana na kumwambia, unapokataa, unapo cancel ile ndoto, Mungu anajidhihirisha. Na unajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Alitaka kunionyesha kwamba unaona hivi ndivyo shetani alipanga. So ilitokea akuonyesha kwamba shetani alipanga maafa yatokee katika nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini aliweza kuyakinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo tunapokuwa connected na Mungu, Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapokuwa na relationship nzuri na Mungu, basi anatuambia mambo yajayo na mambo ambayo yatakayokuja na mambo ambayo adui ambayo anayopanga, na anatuepusha kwayo. Tunapochukua hatua atatuepusha kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuzidi kumtegemea Mungu, tuwe na uhusiano mzuri tuwe na uhusiano wa karibu na Mungu. Kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu ni huko kuomba, kufunga na kusoma neno la Mungu kila wakati. Neno la Mungu lijae ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea. Ya tano ni crave God's word like food. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaweze kusoma neno la Mungu. Yaani kila wakati tunatamani kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo, that is spiritual awakening. Tunatamani kusoma neno la Mungu. Hiyo ndio itakayotusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama vile mwanamke anavyokuwa na mjamzito, ana crave, anatamani kukunywa soda baridi, alafu akiipata anasikia vizuri. Basi hata neno la Mungu tuwe na cravings kama hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikae mpaka Jumapili tuende kanisani ndio tufundishwe na mtumishi wa Mungu. Basi hata pale nyumbani tuwe tunasoma neno la Mungu pale nyumbani kwa wakati wako. Yaani mpatie Mungu dakika zake, mpatie Mungu wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimalize siku kabla haujampatia Mungu wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hata kama uko busy, kama ni biashara uko busy, hebu amka usiku basi, mpatie Mungu hata kama ni ile asubuhi, alfajiri kabisa, mpatie Mungu masaa yake. Mungu anafurahia, atakukinga na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atalinda jamii yako, atalinda watoto wako mahali walipo, atakuwa yani kimbilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba tunapokaa bila kumtambua huyu Mungu, yani inafaa Mungu ajue kwamba tunamtambua yeye ni Mungu wa uweza. Kwa hivyo tunapokaa bila kuomba, Mungu amekusaidia, umeenda ukafanya shughuli zako, unakuja unalala, asubuhi unaamka unaenda hivyo hivyo, yani inakuwa ni routine. Inamaanisha kwamba una kiburi. Inamaanisha kwamba unaona ni nguvu zako zimekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha unaona kwamba mimi kama si bidii yangu, singefika huku. Lakini ujue ya kwamba ni Mungu amekusaidia. Kwa hivyo tunafaa kumtambua Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuende katika 1 Peter chapter 2. Crave God's word like food. 1 Peter chapter 2 verse 2. Kama watoto wachanga, 1 Peter chapter 2 verse 2. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Petro anasema ya kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa, tuyatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Maziwa ya akili ni nini yasiyogoshiwa? Ni neno la Mungu ambalo halijagoshiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunapojua neno la Mungu, tunaposoma neno la Mungu, tunapolijua, linapokaa ndani yetu, hatuwezi danganywa hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata nabii anaweza kuja akakuambia mambo ambayo unaona kabisa hapa kuna vile hayaendi. Ni kwa sababu uko na neno la Mungu. Lakini kama hauna neno la Mungu ndani yako, basi utakuwa mtu wa kudanganywa danganywa hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa mtu ambaye unadanganywa na mtu yeyote yule. Lakini ukiwa na neno la Mungu ndani yako, ukiwa likijaa tele ndani ya maisha yako, basi hakuna vile utakavyodanganywa. Tuwe na akili, yani tuwe na akili. Biblia inasema tuwe na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wokovu unakuwa mtamu tunapojua neno la Mungu, tunapojua haki zetu katika Biblia, tunakuwa na wokovu unakuwa mtamu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa zingine wokovu unakuwa mgumu kwa sababu hatujui haki zetu katika wokovu. Hatujui haki zetu tukiwa watoto wa Mungu. Lakini tunapojua neno la Mungu, basi tunajua haki zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya sita, don't grow alone. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikue peke yako, usiwe kwa nyumba peke yako. Usiseme ya kwamba acha nikae kwa nyumba, siendi kwa ushirika, siendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji tukaweze kukuzana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika ni muhimu zaidi. Tunapokuwa na ushirika kama Wakristo, tunapokuwa na ushirika, Mungu anatembea tukiwa katika ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunafaa tuwe kila wakati tujue ya kwamba kama kumetajwa kuna maombi, basi tushirikiane. Kama kuna mkutano, ndio maana tunakuwa na mikutano ya wamama. Ushirikiano ni mzuri. Tunatoka sehemu mbalimbali tunaenda kwa mikutano kwa sababu tunahitaji ule ushirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhitaji tukaweze kugrow, kukua peke yetu. Manake tukienda kama kwa ushirika huo tunafunzwa mambo ya kiungu, na tunapofundishwa tunakuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Hebrews chapter 10 inasema ya kwamba Waibrania mlango wa 10 mstari wa 24 inasema, Hebrews chapter 10 verse 24 hadi to 25. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Haleluya! Tusiache kukusanyika wapendwa. Bwana asifiwe. Ni vizuri kukusanyika. Mungu anakuwa katikati ya watu ambao wamekusanyika kwa imani moja, eh? Tusiwe watu wa kukaa nyumbani nasema mimi sitaenda kwa huo ushirika. Hapana, kuja kwa ushirika. Hapo ndipo unapata ya kwamba mambo unasikia kuna kitu ambacho ulikuwa hujui na unajua na Roho Mtakatifu ananena hapo hivyo, unaelewa ni nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi sana tuendelee kumpenda Mungu, tuamke kiroho, tuendelee kuomba, eh? Tusiache kuomba, tusiache kufunga, tusiache kukusanyika pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiache kusoma neno la Mungu. Acha neno la Mungu likajae tele ndani ya maisha yetu. Acha tukatende yaliyo mapenzi ya Mungu. Acha tukatende ile kusudi ambao Mungu alitaka tukafanye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati tunahitaji tukaweze kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu wakati tunapoomba, tuombe, let your will be done. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha nisifanye kwa akili zangu. Acha mpango wako Mungu ukaweze kutimia juu ya maisha yangu. Mipango ambayo umenipangia ikaweze kutimia juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapata ya kwamba mpango wa Mungu ni mzuri zaidi kuliko yale ambayo wewe unayopanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile Mungu ambaye amepanga juu ya maisha yako, yale Mungu ambaye amepanga juu ya maisha ya watoto wako ni mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipange mpango alafu useme ai, mbona imefail, uanze kujilaumu, uanze kulaumu, uanze kuongea mambo ambayo saa zingine unaachia Mungu, unaambia Mungu, ninajua kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wampendao, na tunajua kwamba sisi ni watu ambao tunaompenda Mungu. Kwa hiyo kwamba tumempenda Mungu, basi Mungu anaweza fanya mambo mengine wanadamu wakaona ya kwamba mbona imefanyika hivi, lakini Mungu ndiye amepanga ikue hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana, na mpango wake ni mzuri zaidi. Haleluya, amen. Nimefikia mwisho. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kabisa, maisha ni ya kiroho. Vitu kabla havijatokea katika kuonekana vinaandaliwa rohoni. Wewe kabla huja kuwepo ulikuwepo katika roho, na ndio sababu Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla ya kuumbwa tumboni mwa mama yako nilikujua. Kwa hivyo kabla huja